Katika maisha yako unaweza ukadharaulika mwanzoni alafu ukaheshimika mwishoni. Siku zote unapokuwa unaanza kitu ama unapokuwa unaanza jambo, ni ngumu sana kueleweka kipindi unaanza. Na kipindi cha mwanzo ndio kipindi kigumu sana, na ndio kipindi ambacho watu wengi sana wanaacha vile walivyovianzisha, kwa sababu kuna mambo ambayo utakutana nayo. Unakuta kuna mtu mwingine ameanza biashara, anaenda kwa marafiki zake, anaenda kwa watu waliomzunguka, anawapatia lile wazo la biashara ambalo yeye anataka aanze kulifanya. Wale marafiki zake wanamwambia hivi kuwa hicho kitu ambacho unaanza kukifanya kina hasara kubwa, hicho kitu unachokifanya hakitaweza kukuletea matokeo yoyote. Na pia kuna watu wengine wanamcheka kwa sababu ya wazo lake ambalo ameliwaza. Wanaona kuwa lile wazo aliloliwaza ni wazo la kijinga sana ambalo litashindwa kumletea matokeo. Na watu wengi sana huwa wanakata tamaa, wanaacha kufanya vile ambavyo walikuwa wanaviwaza na vile ambavyo walikuwa wamevipanga. Alafu kuna mtu mwingine ambaye anaanza na hilo hilo wazo, anachekwa, anadharaulika, anaonekanika kuwa hafai. Lakini baada ya miaka miwili mitatu, huyo mtu anajikuta amesogea na ameenda mbali, amefanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukadharaulika mwanzoni, lakini ukaja ukaheshimika mwishoni. Usikate tamaa.